Tumerudi nyuma. Rekodi ambayo niliiweka mwaka 2005 nikiwa makamu mwenyekiti, ambao tuliweza kusimamisha wabunge 47, wawakilishi 38 na madiwani 43 haikuwahi kuvunjwa mpaka leo.
Adam, ndugu mgombea, dakika zako zimekwisha.
Lakini mwenyekiti, dakika zangu nilizichukua kwa kusema na wajumbe.
Dakika zako zimekwisha ndugu mjumbe, tumekuongezea na kuongezea dakika moja.
Ndugu zangu,
Kwa hiyo naomba aulizwe maswali matatu. Ndugu yangu hapa amenyosha mkono hapo. Nani? Adolf, ni Adolf eh? Pe mic.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Adolf Mkono, ni mwenyekiti wa Chadema Sumbawanga mjini. Mheshimiwa mgombea, umeonyesha uzoefu mkubwa sana upande wa chama chetu huko Zanzibar. Kwa mtazamo wako, siasa za Zanzibar upande wa Chadema zimekwama wapi, na wewe tukikupa nafasi, nini utaenda kufanya ili kuzistimulate hizo siasa za hapo Zanzibar? Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumjibu muuliza swali kama ifuatavyo. Siasa za Zanzibar zimekwama kutokana na uongozi wa juu wa Zanzibar kushindwa kufanya siasa. Kwa mfano, makamu aliyokuwepo alichaguliwa 2009. Kuanzia 2009 mpaka 2014 hakuwahi kufanya mkutano wowote wa hadhara, ambayo hiyo ndio kazi ya makamu. Lakini katika kipindi hicho cha siku 360 aliwahi kuingia ofisini ya makao makuu Zanzibar, na rekodi zipo mara 4 kwa miaka yote mitano alokaa. Lakini amekuwa tena makamu mwenyekiti kwa kipindi chengine. Hakuna jambo lolote linaloendelea, hakuna siasa, na nyinyi nyote ni mashahidi. Mnaona operation mbalimbali zinafanyika bara, mikutano mbalimbali, lakini lini nimewahi kumsikia makamu kama yeye mtendaji msimamizi mkuu, mtangazaji wa sera zetu, mtangazaji wa ilani zetu, falsafa yetu na itikadi yetu? Na ndiyo maana nasema kwamba na sisi Zanzibar tunahitaji mabadiliko ili tukikwamue chama kiende mbele.
Ndugu zangu, mnajua utaratibu wa uchaguzi. Hakuna kushangilia ndani ya ukumbi ndugu zangu. Mgombea akijibu swali au anajieleza, hamna kushangilia. Ndugu yetu yule kule mwishoni kabisa pale. Mwishoni kabisa kule, mwishoni kule, kule kabisa. Wewe hapo katikati uliyenyanyua kofia hapo katikati hapo. Sawa. Haya, wewe mwenyewe kupelekee nani? Mpelekee wewe mwenyewe nani huyo? Katikati pale mbele pale. Lakini pia tunaomba watu wa hamasa. Huko nje kuna watu wengi sana wako nje wamekaa hawana kazi yoyote, si ndio jamani? Hawa ni wajumbe wamekuja kwenye uchaguzi. Tunaomba watu wote walioko nje waingie ndani. Na wale ambao wanaongea ongea kwenye mavio kule nao waingie ndani haraka iwezekanavyo. Karibu, karibu. Uliza swali basi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, kabla sijauliza swali nilikuwa na mambo mawili ya kuomba. La kwanza, nilitamani watu wa hamasa wawepo kwenye hizi corridor kupunguza hizi movement. Lakini la pili, tulikuwa tunatamani hawa wagombea wanaokuja ukumbini kujieleza wawe karibu, kwa sababu ukumbi wetu una sound proof. Hakuna haja ya kutoka umbali wote kule kuja hapa.
Tunataka swali kaka.
Asante.
Ama mapendekezo hayana nafasi kwa muda huu.
Asante. Swali langu ni hili kwa mgombea. Ndugu mgombea, kwa jinsi ulivyojieleza unaonekana kama ulishakuwepo kwenye chama muda mrefu, lakini hapa katikati hatujakuona. Je, ulipotelea wapi?
Peoples,
Hiyo swali.
mimi nipo chamani muda wote na mimi ndiye mlinzi mkuu wa chama hichi kwa upande wa Zanzibar. Muda wote nipo napambana na chama hichi, na ndio tunachokihami na ndio tunakilinda kwa nguvu zote, na ndio maana na nyinyi leo mko hapa kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi watu waaminifu ndani ya chama hichi, wala hatubabaiki na chochote kile. Pigeni kura ya mabadiliko.
Haya, ndugu yangu hapa. Wewe hapa. Pelekee mic pale.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu ndani ya ukumbi.
Mheshimiwa, umetuambia kwamba ulikuwa mwenyekiti wa kanda hadi unakuja uchaguzi uliopita juzi, lakini matokeo yake leo unatuomba kura kuwa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Je, utatueleza kanda ya Zanzibar haijafanya uchaguzi na we unataka kuomba nafasi ya mwenyekiti. Je, utofanya kama ilivyo kanda ya Unguja mpaka leo haijafanya uchaguzi?
Peoples, peoples, ni swala zuri sana. Kwanza nataka uelewe kwamba uchaguzi ndani ya chama chetu ulifanywa kwa njia ya operation, na mkuu wa operation Zanzibar alikuwa ni NOC. Kulikuwa kuna NOC ambaye ni naibu katibu mkuu, huyo ndiyo mwenye mamlaka ya kusimamia chaguzi za huko. Mimi kama mwenyekiti wa kanda nilikamilisha jukumu langu la kuhakikisha mikoa, wilaya na majimbo inafanya uchaguzi. Hilo limefanyika, lakini pia mamlaka ya kuamrisha kufanya uchaguzi ni mamlaka ya kamati kuu. Kwa hivyo hayo ni majukumu ya kamati kuu yaliyobakia, lakini mimi kama msimamizi wa mikoa na wilaya na majimbo nimefanya hiyo kazi, na ndiyo maana ndani ya ukumbi huu kuna wajumbe kutoka Zanzibar 74.
Ndugu zangu wamemaliza, tunaomba uombe kura na urejee tena eneo lilokuwa.
Peoples, waheshimiwa ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, fursa hii tulioipata mwaka huu ya kufanya mabadiliko ndani ya chama chetu, na mkishindwa kufanya mabadiliko, fursa hii haitakuja tena mpaka miaka 5 ijayo. Ninaomba mfanye mabadiliko Zanzibar, mjenge chama chetu kiwe imara kama kilivyo huku Tanganyika. Ndugu zangu, nawaomba kura zenu za ndio bila ya kupepesa kwa ndugu yenu Saidi Mzee.
Asante sana, asante sana. Asante.
Narudia, Saidi Mzee, Saidi Mzee. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Okay, asante sana. Unarejea kule. Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Kama nilivyosema, watu wa hamasa.